Usimwone mfupi yule bwana, mkubwa yule, afu azeeki. Kuna watu wengine wameumbwa utafikiri wana mifupa ya chuma. Sasa sikia. Mimi sipendi sana kujadili masuala ya mtu ambaye yuko na mke wake. Kwa sababu yule binti jifikirie kwa nini hataki kusema. Kwa nini hataki kuzungumza masuala ambayo yanamfanya agombane na mume wake siku ya leo. Kama ni masuala ya kukuta message kwenye simu ya mume wake, anasema hapana. Masuala ya kumfumania mume wake akasema hapana. Sasa kuna swali linakuja kichwani mwangu, kengele zinagonga. Kwa nini hataki kusema masuala mazima ya ukorofi uliotokea? Jibu linakuja dogo tu kwamba mabinti wa Kitanga hawa wanafundishwa, na bila shaka amechukua mafunzo ya makungwi zake, mafunzo ya manyakanga wake walipomfundisha yule binti, ameona kabisa kwamba hatakiwi kusema matatizo mbalimbali ya nyumbani kwake mbele za hadhara kama hivi. Najua mafundisho yao mengi yanakuwa ni kwamba bwana, kinachokuhusu wewe na mke wako jadili mwenyewe na mke wako, kinachokusibu wewe na mumeo basi jadili wewe na mumeo. Ushafahamu? Lakini vile vile kama swala ni kubwa zaidi, sisi wengine tutakuja labda watu watatu, lakini wapili watakuwa ni wazazi wao wenyewe, mzazi wa bwana Niva na wazazi wa bibi, watahusika kwenye swala kujadili masuala yao. Madam umeona leo amekataa kusema swala lao. Lakini mimi nafikiri point ya saizi kujadili ni kwamba je, pengo la ndugu yetu linaonekana, tunafanyaje hapa mimi na wewe watu wawili tujikavekave tuweze kuingia kwenye hizi nafasi. Ubaki na nafasi yako, mimi yangu, na nafasi yake ichukuliwe na sisi. Tunafanyaje shaka wangu? Yaani hilo ndo la kujadili, neno lipo hapo.
Hilo bwana ndo la msingi. Sasa labda mimi niseme wazo nilokuwa nalo. Mimi nataka ya majukumu ya mwenyekiti nikupe wewe bwana Hassan.
Do.
Unajua kwa sababu gani? Nafikiri unajua mimi majukumu yote niliwafanyia. Nyie ndio ndugu zangu. Wewe na bwana Niva ndio ndugu zangu mimi. Sasa mke wake anakuja kufanya jambo hili na anajua kabisa hii ni shughuli yangu na anajua kabisa ni shughuli ya shangazi, anajua kabisa kwamba nyinyi mna umuhimu gani kwangu. Lakini huwezi jua bwana mtu anawaza nini kwenye kichwa chake. Mimi siwezi kusema sana. Sasa na wewe bwana ukisema oh mimi bwana siwezi, sijui hivi na hivi, hivi na hivi, utanichanganya. Naomba unizike bwana Hassan.
Sasa mimi nafikiri hilo sio gumu. Uzuri zile pesa za shule si ameacha.
Pesa zipo.
Cha msingi ni kwamba pale penye madeni pote ambapo bado hatujalipa, kwa mfano kwenye maturubai, masufuria yale ya watu, au sio? Madam pesa ipo basi tutalipa lipa pale na pale, au sio? Mimi wazo langu ni kwamba tukifika kwenye shughuli tuchukue wadogo zetu wale, au sio? Tuwatengeneze wale kwenye kuingia kwenye kamati ndogo ndogo za shughuli.
Sawa.
Labda kupokea wageni na vitu vingine vingine vingi, takiwa wao ndo tu wapate. Sisi tubaki kwenye majukumu makubwa tu. Sawa sawa bwana. Jambo linaenda hili ndugu yangu. Basi kama nivyo sawa.
Sawa, lakini ujue wahenga wanasemaga lisemwalo
Sasa lipo na kama alipo sawa. Hebu niite jina kidogo lile la cheo.
pumbavu shemeji yangu mimi.
Mke wangu una nini lakini wewe? Eh? Umepatwa na nini? Wewe kunipiga mimi leo?
Mume wangu, kwanza nimefurahi umerudi nyumbani ukiwa salama. Isitoshe huwezi jua kule kulikuwa kuna hatari gani iliyokuwa inakufuatilia mume wangu.
Hatari gani ya kunikuta mimi? Hatari gani? Pale kwenye shughuli, ile shughuli ni ya marafiki zangu mimi, yani wale kwangu ni kama ndugu, ni jamaa zangu tunaoheshimiana, shangazi na mheshimu kama shangazi yangu mimi. Umeniharibia sana sana. Mimi ndio mtu wa kwenye kamati pale, na mimi ndio mtu wa kamati kuu kabisa. Vitu vyote pale haviendi bila ya mimi. Wewe mwenyewe unajua, umeshuhudia michango. Kwenye michango ya watoto wa kike wewe ndio ulikuwa unashuhudia, wewe ndio msimamizi wao.
Haujatokea, nimekuombea ruksa, wamekuelewa, lakini ulichokuja kufanya pale umenitia fedhea mimi, umenizalilisha.
Kuhusu ndugu zako na shangazi, mimi nitakwenda kuwaomba msamaha, ila kwa sasa tu nina amani, umerudi hapa, upo kwenye mikono salama.
Unaniambia nipo katika hatari. Hatari gani? Pale kama ingetokea nimegombana na mtu, tungekaa, tungeamaliza. Ningemtaka radhi na yeye angenitaka radhi, tungeendelea na shughuli. Lakini sio wewe ulivyofanya, ni kama umeharibu shughuli. Nakwambia kabisa, hatari gani? Mimi siko katika hatari bwana.
Ni kweli, lakini naomba uelewe tu hivyo kwamba nimefurahi umerudi nyumbani na upo salama. Ni hayo tu.
Utavunja mlango. Utavunja mlango.
Alafu pole wako uondoke hapo, utajua mimi ni nani.
Lakini mke wangu amepatwa na nini? Mbona hata siku moja hakuwahi kuwa hivi? Hata siku moja hakuwahi kunifanyia vitu kama hivi, vituko hivi. Amepatwa na nini huyu? Wakunizabua mimi vibao kweli? Na kwa nini nimeshindwa kumtandika na mimi? Yaani leo nataka nikapata samaki hivi. Niko special kwa ajili ya kudive. Nipe simu.
Sikupi simu.
Bo. Unipe simu kivipi sasa?
Ndio nishakwambia sikupi simu.
Shemela, hem punguza wivu ambao hauna kichwa wala miguu. Hem jaribu kuniamini kwanza mimi mmeo. Hem jaribu kuiamini ndoa yako. Hem jaribu kunithamini mimi mume wako. Nielewe kwamba mimi ni mwanaume, mimi mwenzako najitambua ni mwanaume wa aina gani. Ni mwanaume ambaye naiheshimu ndoa yangu. Ni mwanaume ambaye naitunza ndoa yangu na kumjali mke wangu. Nihakikishe anapata furaha na moyo wake unapata faraja. Hem niamini kwanza. Hiyo simu siku zote huwa inakaa kwenye meza. Siku zote huwa naiacha. Kwani mimi sijui kama ndani naishi na mtu? Kama ningekuwa na jambo baya nisingeliweka hapo kwenye meza. Sina mchepuko wa kusema labda kuna mwanamke atapiga simu, kuna mke wangu pale, kwa bahati mbaya akaipokea ikavuruga amani ya nyumba. Sina mwanamke yoyote kusema labda anaweza akatuma message, mke wangu akaichukua simu akasoma message ikamkata ubaya na machafuko ndani ya nyumba. Sina mchepuko wa aina yoyote kusema labda huu utanzuia mimi kuiacha simu yangu free. Najiamini mke wangu, uko wewe peke yako, na naelewa fika kwamba mimi ni mwanaume ambaye naiheshimu ndoa yangu, naijali ndoa yangu, nampenda mke wangu na kumthamini mke wangu na kuhakikisha muda wote anapata faraja na furaha nzima.
Sasa sikia nikwambie, simu sikupi, na kuanzia leo sitaki utoke humu ndani mpaka siku 7 zipite.
Hey.
Angalau kidogo hapo naweza nikakuruhusu.
Mapya haya. Haya ni mapya na ni makubwa na ni mazito. Na achaje mimi sasa kutoka kwa ajili ya kwenda kukutafutia wewe riziki? Na kwa nini mimi nisitoke nikaenda kutafuta pesa kwa ajili yako wewe mwenyewe? Kwa nini mimi nisitoke? Kwa sababu mundani labda tungesema tuna akiba ya kutosha kutusogeza siku 7 au siku 6 huko mbele. Kwa hiyo naweza nikasema nisitoke. Sasa mimi kwa nini nisitoke ndani ya nyumba yangu kwenda kutafuta pesa? Kwa nini nisitoke? Shida iko wapi? Lakini
Ndio nimeshamaliza. Sitaki utoke humu ndani mpaka siku 7 zipite. We hujui kinachoendelea tatizo.
hatari. Hatari. Mpaka chafu imekuja ghafla tu. Hatari. Wewe ni nani? Ah! He. Makubwa. Unataka kuwaita walimu wakasirike. Kazi wako mke wangu unanihisi mimi muda wote unahisi tu mimi nakata njabo. Sikati njabo hata kidogo. Mke wangu mimi najielewa.
Siku saba. Wewe una maono gani ya kusema labda mimi naenda kwenye hatari? Kwa hiyo una maono, unaoneshwa au unafunuliwa vitu baadhi uvione wazi hivi kwamba mmeo anaenda kwenye hatari moja mbaya, mzuie hivi na hivi. Tangia nikuoe huu mwaka wa 5 unaenda, sijawahi kukuona wewe una maono, sijawahi kukuona unapandisha mashetani, sijawahi kukuona wewe labda unafanya kitu chochote kile cha kiuganga uganga. Kwani mimi nisitoke?
Wewe ongea, mimi ndo nishamaliza, nishakwambia sitaki utoke.
Sikiza nikwambie wewe, mimi huwa sitishwi tena. Hamna kitu kinachoniuma mimi, hamna kitu kinachoniuma mimi. Shemela, umenidhalilisha sana kwenye shughuli siku ile. Umenibeba umenileta mpaka hapa nyumbani. Hamna kitu kinachoniuma kama ile kerubu. Imeniingia. Imeingia afu. Imeniingia. Sasa nikasema sawa, kwa sababu sisi tu ambao tuishi na wanawake kwa akili ndio tunaishi nao kwa akili hivi. Lakini sasa akili hizi zikipungua na kwa sasa punguani, na mwaka kuja kukutia hii mkono huu, nitakuua mimi najua.
Wasemaje? Wasemaje? Hebu rudia tena.
Niseme nini sasa mimi?
Eh?
Niseme nini? Ushamua mimi nikae ndani sitoki.
Ndio hivyo nimeshakwambia. Sitaki kusikia habari ya kutoka.
Mambo gani sasa? Yaani sasa hivi umekuwaje Shemela? Kiukweli kabisa. Sasa naanza kuwa ni sina, yani naanza kuishi kwa wasiwasi. Yaani niko ndani mwangu akinaishi wasiwasi wasiwasi wasiwasi. Unaolifikiria wewe Shemela hilo kichwani kwako halipo. Mimi siko hivyo. Mimi sina mwanamke. Mambo ya kutiana vibao ni kumfedhesha mwanaume huku. Na sisi wanaume tumeambiwa tuishi na nyinyi kwa akili, na ndio kuishi kwa akili. Sasa sio vibao. Hata kama utakuwa mtu ishi na mwanamke wako kwa akili ndio vibao. Mimi najua nikifumua huu mkono unaua. Mimi najijua.
Wasemaje?
Niseme nini?
Wasemaje? Au kwa sababu umeona nimetulia hapa na kusikiliza ukipaparika pa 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 pa, ndio nimeshakwambia sasa. Yaani ukitoka, hey, hakuna rangi utachaona.
Taka ushauri. Sawa.
Ahlan wa sahlan.
Alwatan.
Vipi mwalimu?
Sawa, shaka vipi?
Ah, safi. Vipi?
Eh bwana, safi bwana. Hali vipi? Eh.
Basi mimi niko nakuja kwako.
Mimi pia kwako.
Basi nikuache uje kwangu na mimi niende kwako.
Sawa vizuri.
Haya, hamna bwana ujinga.
Ah, huo ufala sasa. Sasa bwana, kwanza lazima tupongezane shughuli ya jana. Sherehe imeenda vizuri sana.
Sana na mimi nikupongeze sana wewe bwana mwenyekiti.
Kaimu mwenyekiti.
Umeweza kufanya kazi yako vizuri kabisa. Mimi nashukuru sana bwana, umefanya vizuri. Maana jana pamoja kuna mambo yametokea, lakini umefanya vizuri. Yaani umenisaidia sana ndugu yangu.
Ah, vile vile mimi pia nakupongeza wewe, bila wewe mimi pia nisingeweza, unafahamu? Kwa sababu wewe ndo mwenye shughuli.
Kweli. Ndio.
Pamoja na yale maskanga yote ambayo yametokea jana, lakini bado wewe mwenyewe umeweza kusimama imara. Wataalamu wanasema strong.
Yes.
Umekuwa strong. Sasa ile binafsi imefanya watu wote tuone pia tuna haki ya kufanya kazi katika system kama uliofanya wewe.
Ndio, mimi niko strong na niko moyo wangu bado uko hai, unaishi.
Sawa.
Pamoja na mambo mengine yaliyotokea nini ya matatizo ya hapa na pale, lakini ya kawaida tu kwenye maisha, kama vile vibao bwana shemeji yangu ni mambo mengine, lakini ndio mambo ya shughuli. Mimi nashukuru bwana. Haya,
Sikia nikwambie bwana. Hapa usiongee masuala vibao.
Haya, tuongea msingi sasa.
Tunakumbushana machungu. Huyu bwana umemtafuta?
Bwana hapatikani.
Basi mimi nikadhani pengine labda simu yangu tu.
Basi mimi nimewazaje? Mazali simpati kwenye simu. Nikajua labda ameshakuja kwako, ndo mguu wangu nakuja kwako hapo. Ndili najua nitawakuta hapo.
Sasa unajua usizembee, pengine labda masuala ya jana yale yamekuwa makubwa usiku mzima, huwezi jua.
Nitafute basi wewe. Haiwezekani bwana.
Kwa nini siwezekane?
Mpaka leo.
Picha kama ile ndugu yangu, kuna uwezekano kabisa mambo pengine sio sawa. Usikatae. Umesikia hiyo?
Sijui.
Ngoja tumtafute kwa. Tafute shehe wetu tujue, je, naye kala kibao usiku? Je, kwa peke yangu. Na kuna siku mwenyewe nikiona wewe unakula vibao, mimi nakuja nampa kabisa gongo. Punguza kichwa.
Haitokei hiyo.
Haipatikani. Haipatikani. Mimi nina wazo. Cha kufanya bwana, ndugu yangu, twende nyumbani kwake.
Kwake hayupo.
Hayupo vipi bwana?
Sawa, najua kabisa pwani ni hapo karibu sawa, lakini cha msingi tupitie kwanza kule mbali. Tukikosa kule tunakuja hapa moja kwa moja pwani.
Mimi nina wazo. Kwa nini tusiende pwani moja kwa moja? Inawezekana labda akashafika pwani.
Twende kwanza kwake. Si hapo jamani, nyuma tu hapo baba, mbona nakuambishi ndugu yangu? Kitu kingine huwezi jua kama limetokea nini jana usiku.
Basi twende, haina mjadala tena.
Hiyo sawa. Hapo mbishi kweli kweli rafiki yangu.
Shemeji, wewe shemeji yangu.
Ndio, niko mbioni kumuoa dada yako. Twende.
Ah, ubwege wewe.
Nini?
Hata yaani haiwezekani kwa mibao ile. Dadangu kwanza utamweza wewe. Lakini wangu hii ushauri jambo la msingi. Unajua mimi naye ndugu. Pamoja mwenyekiti jana umenisevu ila kupunguza kidogo. Au si wewe?
Dada yako?
Sio dada yangu, dada za wengine.
Bwege.
Mheshimiwa, imekuwaje leo hivi? Tunapiga simu patikani. Tunakungoja wewe, atakuja hapa, atakuja hapa, hauonekani. Imetulazimu tuje hapa nyumbani.
Kiukweli kabisa bwana Vini, sijui hata nianzie wapi. Ukweli ni kwamba mnanipigia simu na simu haipatikani kwa sababu simu yangu mimi nimenyang'anywa na shemeji yenu na ameizima hapo ilipo na iko mikononi mwake, kaishikilia, sijui mwenyewe kaificha wapi huko, anajua mwenyewe.
Sasa unajua hilo swali limekuwa kidogo geni, au sio? Sisi na wewe bwana tumepeana ahadi ya kukutana pale kwa ajili ya kazi zetu za kwenda kuvua. Sasa naona ajabu tunakupigia simu tena hupatikani. Kumbe ndo kama unavyosema simu imezimwa na shemeji, kachukua simu yako kazima. Lakini pia sisi tumekuja kwa sababu ya kuona wewe kimya kwenye masuala ya simu kupatikana. Lakini pia vile vile ibidi tukutane tujadili masuala ya sherehe ya jana. Kwa sababu jana shemeji amekuchukua pale kwenye sherehe kinamna ile pale, unaelewa? Kwa mimi na ndugu yangu tulikuwa tuna mashaka kuona kwamba jamaa je na mke wake mambo yanaendeleaje, unafahamu? Sasa lengo lilikuwa ni kujua kwamba pengine mambo yameisha ama yanaendelea. Unaelewa? Tunakuja tunakuta hizi habari zingine kama hivi. Lakini cha kushukuru Mungu kwa mashughuli jana imeisha salama, umeona bwana. Pengo lako mimi nililiziba na ndugu yangu hapa, mambo yote yakawa safi kabisa. Unaelewa? Sasa hivi kuna kuja maswali mengine tofauti kabisa. Eh? Kwani nini kinaendelea ndugu yetu? Kuna nini hapa?
Shemeji, mimi labda niseme kitu kimoja. Kuna tatizo gani kati yenu? Kwa sababu huyu bwana si ndugu yetu. Na wewe nafikiri unafahamu sisi ndo shemeji zako. Kama kuna jambo lolote ama kuna tatizo lolote, basi sisi labda ndo akutuita, tunakaa unatuambia. Kama kuna sehemu ameteleza ame ndugu yetu, basi tunajua nini kilichoendelea.
Tatizo hakuna. Ila huu mimi ni mume wangu. Nyie ni ndugu zake, mimi ni mume wangu. Nimemkataza, sitaki atoke.
Sasa shemeji, unajua mimi hapa nakuwa sikuelewi kidogo kwa sababu kwani unapomzuia bwana ndani ya wiki nzima asiende kufanya kazi, nini maana yake? Nikuulize kitu. Maendeleo ya familia yenu yanapatikanaje kama huyu mwanaume hafanyi kazi? Huyu ndo mtu ambaye anafight kwa ajili ya kutengeneza maisha hapa ndani. Sasa kama bwana hafanyi kazi, familia yenu inakuwa na mafanikio namna gani? Alafu wiki nzima mtu asifanye kazi ni muda mrefu sana. Shemeji yangu, kwani kimetokea nini? Maana sisi hatuelewi. Mambo yanazidi kuwa tofauti tofauti, unazidi kumchanganya ndugu yetu. Kwani kimetokea nini shemeji yetu?
Hakuna chochote. Na isitoshe huu mimi ni mume wangu. Tukila uji, tukinywa uji, tukilalia chumvi ni sisi wenyewe. Huu ni mume wangu na hii ni ndoa yangu. Nyie hayawahusu.
Sasa Sasa wewe shemeji, unaposema huyu bwana asitoke akae tu ndani, huyu ana familia, familia yake ndio wewe pamoja na ndugu zake wengine. Mimi bwana na familia yangu, huyu bwana na familia yake. Sisi sote tunategemeana kwenye hizi kazi. Sasa huyu mwenzetu unaposema asitoke akae ndani, alafu jambo lililotokea jana pale shughulini, kiukweli mimi sijapenda. Yaani mpaka hivi sasa yani bado nina jambo langu kwenye moyo.
Huyu ni mume wangu mimi, mambo mengine hayawahusu.
Sawa, ni kweli, hayatuhusu, tunakubali, hatukatai. Mimi na ndugu yangu kweli mambo mengine hayatuhusu. Lakini tunapoona jambo kama hili, lazima tuitane, tukae pamoja kama nyinyi limewashinda. Sisi ndo ndugu zake huyu bwana.
Mimi ndo nimeshawaambia sitaki mume wangu atoke na sitaki maswali, nimeshamaliza.
Sasa Bwana Niva, bwana mpaka nasahau jina la ndugu yangu, Bwana Vini, mimi naomba tuchukue fursa hii kuaga mimi na ndugu yangu kutokana na hii habari inavyoendelea. Tunapokwenda mbele unaweza kuja kutoa na mudi hapa. Sisi tunajifahamu akili zetu. Sasa nikachora kuwajibu hapa ikaja kuonekana mimi nimevunja heshima shemeji yangu. Itakuwa sio vizuri. Cha msingi wewe bwana, sisi tunaenda. Isipokuwa tutakaa na ndugu yangu tutayatengeneza majambo. Basi family life.
Basi bwana watoe hapo.
He, uenda wapi?
Si watoa hawa mara moja hapo nje.
Sitaki utoke.
Hata kuwafikisha hapo nje tena jamani, pia utaki hapo tu nje ya mlango.
Ndio nimeshakwambia sitaki utoke. Nyie nendeni tu, nendeni.
Sasa ndo tuoege.
Mimi bado nipo kwanza.
Bwana.
Haya. Bwana baadaye ndugu yangu.
Jamani, mapenzi yana nitatiza eh. Kwa mwanangu sio vizuri kabisa kabisa. Naumia ndani ya moyo wangu, yani jua mimi naumia. Yaani sijui yani kuna tatizo gani mpaka mimi nakaa kwenye kifungo kama hiki, kifungo huru.
Najua kwa sasa hivi huwezi jua, ila huwezi jua kuna kitu gani ambacho mimi nataka nikuepushe nacho. Naomba unisikilize.
Wewe mke wangu mimi kama unahofia kuhusiana na baharini, mimi sasa hivi niko fiti. Mke wangu mimi niko fiti, asikwambie mtu mimi niko fiti, mimi zangu dua tunagonga dua naingia zangu baharini, hamna kibwengo wala nani atakayenigusa. Kama unahofia juu ya hilo, acha mimi nikaungane na wenzangu.
Wapi?
Naenda kuungana na wenzangu. Mimi niko fiti, mwili niko fresh, mimi nishatengenezwa niko fresh.
No, nimeshakwambia sitaki utoke. Sitaki kuongea tena zaidi.